Namna ya kujizuia kuwasema wengine vibaya, namna ya kujizuia kuwasema wengine vibaya. Jambo la kwanza, usiwe na haraka kuhukumu. Ndio maana Yesu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa. Usiwe na haraka. Kuna mtoto mmoja alikuwa na maembe mawili. Mama yake akamwambia, naomba embe moja. Akachukua moja ili akalingata, akachukua na la pili akalingata. Mama akaanza kufikiria, huyu mtoto ana uchoyo, yaani anataka niwe na kichefuchefu, nijihisi vibaya, nisile. Katoto akasema, mama, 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 nimegundua hili la kushoto ndo tamu, mama kula hili tamu. Kumbe alikuwa naonja ili ampatie lililo tamu, lakini akawa mama akawa na haraka ya kumhukumu. Usiwe na haraka ya kuhukumu. Kwa sababu gani? Wale wanaotaka kulipa madeni yako si kwamba wana pesa nyingi, ila wanathamini urafiki na undugu kuliko pesa. Wale wanaoanzisha mambo maeneo ya kazi hawafanyi hivyo kwa sababu ya kujipendekeza au kimbelembele au kisebusebu, wanajua kuwajibika. Wale ambao wanakuwa wa kwanza kuomba msamaha baada ya ugomvi wanafanya vile kwa vile wanathamini watu wanaowazunguka. Wale ambao wako tayari kukusaidia wanafanya hivyo si kwa sababu unawadai chochote, bali wanakuona wewe kama rafiki. Wale wanaokutumia ujumbe kwenye simu wanafanya hivyo si kwa vile hawana jambo zuri zaidi la kufanya, wanafanya hivyo si kwa sababu hawana kazi au hawana shughuli nyingi, bali wanajua umuhimu wa kuendeleza mahusiano. Siku moja tutatengana, tutakosa maongezi ya kila kitu na kutohusu chochote ndoto tulizokuwa nazo. Siku zitapita, miezi, miaka, mpaka mawasiliano inakuwa jambo la mara chache. Siku moja watoto wako wataona picha za wale waliokuwa na wasiliana nao na kukuuliza, hawa ni wakina nani? Utasema ni wao nilipokuwa na siku nzuri sana maishani waliingia, ni wale ambao wengine walikuwa wameniacha, wao wakabaki na mimi. Usiwe na haraka ya kuhukumu. Naomba turudie, usiwe na haraka ya kuhukumu. Baba mmoja akiwa airport aliagiza supu, alikuwa ameweka mkoba wake pale. Sasa wakati wa kurudi akamkuta baba mwingine anakunywa supu. Sema, shenzi, supu yangu ndo mweka unakunywa wewe. Akamwaga supu. Wakati anahangaika sema, na mkoba wangu uko wapi? Mkoba wangu uko wapi? Kurusha macho, mkoba wake uko meza nyingine na bakuli ya supu iko meza nyingine. Alikosea meza, alikosea meza, akaenda meza ambayo sio yenyewe. Na alishaanza kutukana, alishaanza kufanya nini. Ndio maana nasema usiwe na haraka kuhukumu. Ya pili, ona mazuri ya wengine. Bukoba tuna methali inasema, omuntu tafaona, omuntu tafaona. Yaani sio kila upande wa mtu ama perspective imekufa, kuna upande ambao ni mzuri. Omuntu tafaona. Jaribu kuona mazuri ya mtu. Kuna mhubiri aliweka alama nyeusi kwenye karatasi, aliweka alama nyeusi kwenye karatasi, aliweka, na mwenye kalamu anisaidie, teaching aid. Aliweka alama nyeusi kwenye karatasi. Hiyo alama nyeusi ilikuwa inaonekana vizuri sana kwenye karatasi. Alikuwa anahubiri, akaweka alama nyeusi kwenye karatasi na akawauliza waumini, mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Akasema mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Mnaona nini? Wakasema tunaona alama nyeusi. Akasema hamwezi mkaona sehemu kubwa iliyo nyeupe, sehemu kubwa si ni nyeupe, lakini wanaona alama nyeusi. Ona mazuri ya wengine. Mwewe alisikia ndege mmoja anaitwa kinega.
Kinega ni ndege mwenye rangi ya kijani kuanzia kichwani hadi mkiani. Hivi aliwatuma tausi na ndege anayeitwa kipozamataza. Kipozamataza, naomba turudie, kipozamataza. Huyo ni aina ya ndege anaitwa kipozamataza, yaani ni ndege aina ya shore mwenye rangi ya kahawia, madoa meusi na mekundu. Sasa waliporudi, Tausi alisema, nilipotazama nguo chafu na mbaya alizokuwa amevaa Kipoza, nilisikitika kiasi cha kutosikiliza imba yake. Huyo Tausi anaripoti, lakini Kipoza Mataza aliripoti kwamba yeye wimbo wa Kinega ulikuwa ni wa kusisimua, hata hakuweza kuona mavazi mabaya. Huyu anaona mavazi mabaya, huyu anaona wimbo wa kusisimua. Tazama mazuri ya wengine. Katika Biblia tuna mama mmoja anaitwa Dorcas. Alikuwa kwenye chama cha wajane, chama cha wajane, alikuwa anatumia sindano kushona. Alipoaga dunia, wakaelezea mazuri yake, wakamwambia Petro. Tunasoma hivi: wajane wote wakamzunguka wakilia na kumwonyesha nguo na magauni aliyowashonea Dorcas alipokuwa mzima. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akasali, kisha akaelekea maiti akasema, Tabita, amka. Naye akafumbua macho yake akamwona Petro na akaketi. Kwa huyu mama alitumia sindano akafanya mambo mazuri, wakamsema vizuri, ndio maana hata Petro akaomba muujiza akamfufua. Mtaalamu wa maandiko matakatifu akiongea juu ya Dorcas, mwanamke huyu alikuwa mwakilishi wa wanawake wote ambao hutengeneza nguo kwa ajili ya maskini, hutengeneza socks kwa ajili ya watembea pekupeku, huandaa bandage kwa ajili ya wenye mikwaruzo, na wanawake ambao hutengeneza nguo kwa ajili ya wamisionari. Kwa hiyo alitumia sindano akafanya miujiza. Kwa sindano unaweza ukafanya miujiza katika maisha yako, unaweza ukashona barakoa. Kwa sindano unaweza ukashona sweta. Kwa sindano unaweza ukafanya miujiza. Sindano tu. Mtu mwingine anasema sina chochote, lakini sindano ilifanya miujiza. Nawe katika maisha uwe na sindano yako ambayo unaweza ukafanya kitu. Na mimi nina sindano yangu, nina kalamu yangu ambayo kwa sasa hivi nimeandika vitabu zaidi ya 30. Ni kalamu tu, lakini inaandika. Watu wanasemwa, hata Wakristo wanasemwa. Wengine wanasema kuna aina nyingi za Wakristo. Watu wanasema kwa mfano, kuna aina mbalimbali za Wakristo. Kuna Wakristo wanaoitwa nguzo, au wanakuja kanisani kila siku na kutoa sadaka, au ni nguzo za kanisa. Na nyinyi mlio hapa, ngoja niwaambie, nyinyi ni nguzo za kanisa, la kanisa kuu. Nyinyi ni nguzo. Kuna Wakristo wanaoitwa wachangiaji, au wanatoa pesa kama wanampenda paroko na msaidizi wake. Wachangiaji. Kuna Wakristo wanaoitwa Wakristo wa mara moja au mara mbili kwa mwaka, au wanakuja Pasaka na Krismasi, au tunawapatia E na C, E na C, Easter, Christmas. Ndio maana mimi ikifika Pasaka waga kuna watu nawaambia, nikasema Pasaka hii napenda ni wahage baadhi ya Wakristo, tutaonana Christmas ijayo. Au kuna Wakristo ambao wanaitwa watembeaji, ni watembeaji. Ngoja niseme kwa sauti ya chini, watembeaji. Leo yuko kanisa hili, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko. Kuna Wakristo wanaitwa yatima. Ni baba na mama wanatuma watoto waende kusali, nenda na bahasha. Yaani baba haji kanisani, mama haji kanisani. Ni Wakristo yatima. Kuna Wakristo wanaitwa wambea, wanamsengenya kila mtu isipokuwa Yesu Kristo.
Utasemwa. Uje kanisani utasemwa, usije watembeaji yatima utasemwa. Lakini naomba tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, akuyumba wembe ule ule, msimamo ule ule, ili mradi unaposimamia ni pazuri, uliposimamia ni pazuri. Endelea kuchapa kazi, endelea kusali, endelea kuchakalika, watu watasema. Kuna baba mmoja alikuwa ameketi na baba mwingine, wanamtazama mwimbaji wa kike alikuwa anaimba, huyu akamgusa akasema, samani huyu bwana anayeimba simpendi kabisa, yani wa ovyo, yani cheza yake ya ovyo, sifurahi kabisa, sijui mke wa nani. Huyu akasema, samani baba, huyo ndo mke wangu. Akasema, samani nilikuwa nasema huu wimbo hauko kwenye viwango, sijui nani aliutunga. Huyu baba akasema ni mimi nimeutunga. Akasema samani, ngoja niende nje kidogo. Naomba turudie, kusema ni mtihani, lakini tutashinda kwa nguvu za Yesu, tutatoboa kwa nguvu za Yesu, tutapita kwa nguvu za Yesu. Tuna banana hapa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni, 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 asanteni.